Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa mwanafamilia wa JJM Media Production, lakini pia ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia katika music production. Leo nitakwenda kufanya review ya wimbo wa kwaya, lakini pia nitakwenda kutoa maelekezo mawili matatu ambayo unapaswa kuyazingatia ama unaweza kuyazingatia kabla ya kufanya recording ya vocal za kwaya. Vocal nyingi ambazo bila kuwa na hivi vitu ambavyo nitakuelekeza, basi unaweza ukafeli kwa namna moja ama nyingine. Nitakwenda kufungua project, lakini sita iplay kwa sababu haitakiwi kusikika kwa sasa, ila nitakwenda kukuonyesha tu jinsi gani nimeweza kuirekodi na mbinu zipi ambazo unatakiwa uzitumie kama unahitaji kurekodi kazi kama hii ambayo unaweza kuiona. Kwanza kabisa ukiangalia hii kazi, hizi ni solo zangu. Solo ziko mbili, kuna solo hii, kuna solo hii ya chini, lakini kuna beat hapa juu. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukifanya katika hii kazi, kabla ya kuanza kurekodi hizi vocal zote, hakikisha unashusha, yani unaposogea sehemu ya beat hapa, hakikisha unashusha beat yako maeneo kama haya chini kabisa, huku beat yako iweze kusaundi ikiwa chini. Hii itakusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu beat inapokuwa juu tayari itakulazimu wakati mwingine sound card iwe na sauti kubwa ili kuweza kufanya waimbaji wako waweze kusikika, kitu ambacho kitakuwa ni makosa tayari. Kwa hiyo make sure unapoanza kurekodi, shusha beat yako kwenye mita yako mpaka kwenye 24, aidha chini kidogo ya 24, utashusha beat yako mpaka hapa. Then kitu cha pili utakuja kupandisha ile eneo hili. Hizi vocal ni ndogo sana kama unavyoweza kuona hapa, hauzioni, ila ukizoom hapo unaziona. Kwa hiyo hapa utakadiria tu kama unataka kufikisha kwenye nusu, lakini isifike kwenye nusu, robo tatu ya ile eneo utalipandisha kabla hujaanza kurekodi, au yeah, kitu kama hiki utapandisha maeneo haya, then utapunguza sound card yako sauti ili uweze kufanya vizuri. Lakini kitu kingine utazingatia distance ya mwimbaji na mic yako. Sasa hapa itategemea na mic unayotumia na uwezo gani, lakini hakikisha mwimbaji wako hakai mbali sana na mic wala haimbi ovyo ovyo, anaimba vizuri. Kwa sauti ya kwanza yenyewe utaona nimerekodi nyingi hivi. Hii ni sauti ya kwanza peke yake mpaka hapa inapoishia. Kwa hiyo yote ni sauti ya kwanza kama unavyoweza kuiona, lakini pia kuna sauti ya pili na yenyewe ni rekodi kama hizi hapa, lakini pia kuna sauti ya tatu na zenyewe ni rekodi kama hizi, lakini bado sauti ya nne bado hawajaingiza, na wenyewe wataingiza mpaka hapa chini. Kwa hiyo utaweza kuona ni jinsi gani project inakuwa kubwa kama hivi unavyoweza kuiona. Lakini yote ya yote, hapa nikwambie tu kitu kimoja, hizi vocal zote zimerekodiwa, lakini hakuna alama yoyote ya red ambayo imeingia huku kwenye hii mita chini, kwa sababu ukiwa una rekodi, ukiona alama ya red inaingia huku wakati una rekodi, ujue kwamba kuna makosa huku juu. Biti yako iko juu na mic inachukua sauti kubwa sana kiasi kwamba baadaye utapata matokeo mabaya, kwa sababu sauti inayoingia ni kubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo make sure sound card yako unafungua sauti ndogo mno ili uweze kuongeza eneo hili hapa. Hakikisha sauti yako inajaa kwenye hichi chumba tu. Unapoweka nusu ili eneo au karibia na nusu, hakikisha mwimbaji anapoimba sauti isizidi kwenye hichi chumba, maana yake inapozidi hapo hiyo sauti inakuwa kubwa sana. Sasa ukirekodi zaidi ya watu wengi kama hivi, yatakuwa ni makelele ambayo hujawahi kuyaona duniani. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi nilivyokuelekeza, alafu unaanza kurekodi, utapata matokeo mazuri. Yani ndio stage za muhimu za kuzingatia ili uweze kurekodi kwaya yenye watu wengi na warekodi wote ambao wanaweza kuimba. Unaweza kukuta kwaya na watu 30, wanaoweza kuimba ni watu 20. Sasa huwezi ukawazuia wasiimbe, lakini lazima uhakikishe unafanya utaratibu mzuri ili sauti zao zote ziingie na ziingie kwa usahihi. Kama unavyoona Nikizumu vocal zangu hapo, unaona kabisa zimenyooka hivi, unaona kabisa hapa watu hawa wameimba wote sawa. Ukiangalia hivi virungu vya sauti hivi, unaona kabisa wote walianza sawa. Maanake usimamizi wako katika kurekodi unatakiwa uwe mzuri. Ona hapa sijafanya chochote bado, yaani sijafanya chochote, nimemaliza tu sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini unaweza kuona project yangu jinsi ilivyokaa, bado sijaifanyia kitu cha aina yoyote. Lakini pia ukiangalia sauti zangu sio kubwa sana, mavoko yangu hayajajaa sana vile, ni voko fulani ambazo sio kubwa, kwa hiyo zitakufanya upate kazi nzuri. Ukiangalia huku pembeni huku kuna kama vijijiti fulani hivi, maana yake inaonyesha sound card haichukui manoizi. Ukiona huku watu hawaimbi, lakini kuna unene fulani, na hapa nimezoom, ujue kuna shida huku, sound card inachukua hewa. Sasa ikiwa inachukua hewa, ukija kuchanganya na voice, maana yake makelele yatakuwa makubwa sana ukilinganisha na watu walioimba ni wengi. Sasa matokeo utakayoyapata ndugu yangu hayatakuwa matokeo mazuri. Na hizi ndio mbinu ambazo unaweza ukazitumia ukaweza kufanya kazi kubwa na ikaja ikasaundi vizuri. Hakikisha unarekodi watu hata kama ni 50, lakini kusionekane alama yoyote nyekundu huku chini. Maana yake hayo ni makosa unayafanya na yatakuja kukuletea matokeo baadaye kama utaendelea kuyafanya. Basi nikutakia wakati mwema. JJM Media Production, hakikisha unakuwa pamoja na mimi ili endapo nitakuja kuifanya hii kazi uweze kuona jinsi gani inaweza kusaundi, na itakusaidia pia wewe kuona kitu gani ambacho nimeweza kukifanya au kitu gani nitaenda kukifanya kwenye hii kazi, na mambo yatakuwa mazuri. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Unaweza kunicheka na namba hiyo unaiona katika simu hapo, utanicheki katika namba hiyo, nitaweza kukusaidia mambo mbalimbali yanayohusiana na music production. Ndugu zangu wale wanaonifuatilia kutoka mikoa mbalimbali, pia tuna group la WhatsApp kwa wale ambao wananifuatilia kutoka nchi jirani, maana kuna watu wengi sana, kuna watu wanatoka Malawi, Kenya, Uganda wanaendelea kunifuatilia pia. Niwakaribisha katika group la WhatsApp kwa ajili ya kujifunza mambo mengi zaidi. Lakini pia vifaa vya studio vinapatikana, unaweza kunicheki pia nikajua namna gani vinaweza kukufikia kwa usalama na uaminifu wa 100%. Nikutakia wakati mwema, goodbye.